Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze hapa ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli na kutuonesha vitu ambavyo kiukweli tulikuwa hatufahamu kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi.
Sawa sawa.
Mange Kimambi anasema bwana, ametuonesha kwanza hapa driver lesson. Hii ni lesson ya madriver au sio? Ya kudrive gari na nini na vitu kama vile na vyombo vya moto vinginevyo. Sasa katika hii leseni bwana inaonesha kwamba yeye ni donor. Yeye ni organ donor. Na ukiangalia hapa hivi ameikatia USA California na amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 1980 mpaka sasa hivi ana miaka 41, au sio?
Moja. Miezi yake.
Yeah, jina lake ni Mange John Kimambi.
Okay.
Mange John Kimambi.
Mange.
Unaona bwana. Sasa kama unavyoiona hiyo lesson hapo, Mange Kimambi akaja akaandika kwamba I'm an organ donor, kwamba yeye bwana ni mtu ambaye atatoa, yani ni mtoaji Wa ogani, viungo tofauti tofauti vya mwili wake, mapafu, moyo, nini na nini na vitu kama vile.
Ogani zake.
Anasema meaning kwamba siku nikifa watatoa viungo kama moyo, figo, ini, kizazi, uterus, mapafu na kadhalika na kumwekea mtu mwingine. Hicho kidoti cha pinki hapo kwenye leseni ndo kinaonyesha ni mtu ambaye nimesha saini makaratasi kwamba siku nikifa watoe kila kitu waokoe maisha ya watu wengine. Anasema mimi nizikwe na viguu vyangu tu vyembamba, sidhani kama kuna mtu atavikata. Anasema I know mambo ya dini na so forth, but mimi ni mama ambaye nishauguza mtoto aliyeumwa tatizo la figo. Ni Mungu tu alisaidia akapona completely baada ya kupewa masteroids. Anasema ila sitokaa kusahau Kenzo alivyojaa maji mwili mzima mpaka jamani, mpaka nini zile ogani zake Testis ya.
Ogani zake za uzazi. Testis.
Anasema kwamba vilijaa na maji. Kwani tukisoma hapo kwa Kiswahili itakuwa ni shida?
Korodani.
Korodani ya. Korodani. Anasema kwamba mwili wa Kenzo, mtoto wake Kenzo alijaa maji mwili mzima na mpaka korodani zake zilijaa maji. Anasema dokta aliniambia kuwa kwamba dokta aliniambia kuna mawili, either anaweza kupona kabisa au akawa na tatizo kubwa mpaka akahitaji figo lingine au figo nyingine. Anasema nilianza kuwaza nitapata wapi figo ya mtoto. Nikawaza kuna watoto wanazikwa na figo, why asipewe mwanangu? So in that moment nilipromisi Mungu kuwa mwanangu akipona na mimi nitakuwa organ donor. Why? Tunazikwa na hizo organi zinazooza tu badala wapewe wagonjwa ili waweze kupona. So hii alama imewekwa kwenye leseni yangu ili hata kama nikipata ajali ya gari na hakuna mtu wa kuambia, mimi nilikubali kutolewa viungo, kwamba kutolewa viungo wao wakiangalia tu kwenye leseni yangu watajua wanaanza kunichalanga chalanga wapi.
Ah, ni hatari.
Anaendelea kwa kusema kwamba hiyo video ya pili ndo kipindi Kenzo anaumwa figo. Anasema nilikuwa nikimpa dawa steroids na analia tumbo linamuuma. Aisee, pitia yote ila sio kuuguza mtoto. Anasema nilikuaga nalia akiwa kwamba akianza kulia tumbo linamuuma, maana lazima nimpe hizo steroids, madawa makali. Mtoto aliota nywele mwili mzima mpaka uso ukawa kama katoto kanyani. Anasema niliachaga na kuposti kabisa. Anasema hapo ilikuwa ndo wiki ya pili tumeingia Marekani. So Kenzo alikuwa anajua Kiswahili tu, ila namshukuru Mungu tatizo alilipatia Marekani, angelipatia Tanzania ningezika mtoto, maana vipimo vilivyofanyika, teknolojia iliyotumika kwenye vipimo, specialist wa figo za watoto niliyepewa. Anasema ingekuwa ni Tanzania ningemzika ise mtoto wangu. Anasema sitaki kukumbuka kabisa. Anasema moral of the story ni kwamba Ingekuwa vizuri wote tukikubali kutolewa viungo tukifa ili tuokoe wagonjwa wanaoweza kupona. Anasema huwezi kuelewa umuhimu wa hili swala hadi ya kufike uanze kutafuta moyo au mapafu au figo, alafu kumbuke kuna nyingi zinazaliwa kwamba kuna nyingi zinazoliwa na wadudu makaburini.
Wewe unasemaje ndugu yangu kwa organ donor?
By the way ni kitu kizuri kwa sababu kwanza pale unatolewa ukisha kufa, yani kwamba ukifa ndo unafanyiwa
Fanywa hivyo. Kwani kuna sikia hivi waga ni ogani gani ambayo wenyewe inakaa si dakika ngapi ndio yenyewe ina feli au zote waga kwa sababu sio kama Ukishakata kwamba mapafu yataendelea kufanya kazi.
moyo. Sasa hapo sasa ni mambo ya kidaktari, labda ukisha fariki pale pale on the spot ndo unaelekea kukatakata moyo na nadhani pale ndo wanachomoa sasa kama ni viungo hivyo na nini na vitu kama vile.
Yani baada kwa mfano ni ajali, kama ni ajali imetokea, bado unarusharusha miguu, sema hii mcheza na maini kwanza, hii mtoa ini kwanza, kwa maana wale sina kibongo bongo umeua nyie.
Yani pumzi ya mwisho, kwamba huyu hawezi kupona.
Labda kama kumeweka ile dona ile kama mimi ni organ donor.
Aya, si ndio maana sasa, ndo kwenye leseni yake sasa ipo hiyo alama kwamba yani akishaona tu kwamba huyo ni wa kuchalanga huyo.
Kwa maana hautaulizwa. Okay.
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na hiyo kwa sababu huku pia unakuwa umeokoa maisha ya watu, ni sawabu kwa Mungu.
Kajitoa sana. Labda kwa Mwenyezi Mungu, labda naona hata yeye mwenyewe pia akasema kwamba si Mungu nini nini, kwa labda sio kosa kwa Mungu labda kufanya hivyo, unaondolewa vitu vyako.
Huenda pia kwenye Hapa hivi.
Ndio maana hata pale nimeona pale si hapo mwanzoni.
Hapa hivi anasema kwamba I know mambo ya dini and so forth. Anasema but mimi ni mama ambaye nishauguza mtoto aliyeumwa tatizo la figo. So labda dini pia inakataza kwa namna moja au nyingine.
Labda inazuia kwamba labda inabidi
Anasema unajua maandiko matakatifu ni mapana sana.
Sana sana sana.
Kwenye kila kitu ambacho unatakuwa unataka kukifanya, lazima sehemu fulani hivi imeweza kuandikwa. Wewe hujawahi kukutana na hicho kitu labda kwenye dini, kwenye maandiko matakatifu?
Yes, ndio mimi navyojua hata zile kujichanja chanja nini, kama kujichanja ni kosa, labda una chale unaweka alama fulani hivi unakuwa na yani mfano mtu anachanjwa chale si nini, hizo ni kosa, hizo ni kama vile tattoo unavyo ilivyo kosa kwamba kujichora matatu pia ni kosa kidini. Hizo ndo nafahamu. Sasa kama hivyo ni kosa hizo, basi hata pia kutoa ogani zako inaweza kuwa ni kosa. Ndio maana hata yeye mwenyewe amesema kwamba anajua mambo ya dini, lakini mimi nimeuguliwa, ndio maana naamua kufanya hivyo. Umeona? Ni hatari sana lakini.
Ya, ni hatari na ni kitu kizuri.
Kitu kizuri pia.
Ya, kwa sababu hapo maana yake umejitoa kwa maisha ya watu. Kwamba bwana mimi siku nikifa basi viungo vyangu visiozee wakarafunza, ni bora niokoe watu waendelee kuishi.
Uhai mwingine, Waendelee kuishi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.